ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Nawahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu azza wa jalla: innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. يقول الإمام القرطبي رحمه الله تعالى في تفسيره: هذه الآية تدل على تحريم اللعب بالنرد والشطرنج قمارا أو غير قمار، لأن الله لما حرم الخمر أخبر بالمعنى الذي فيها فقال: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. فكل لهو دعا قليله إلى كثيره وأوقع العداوة والبغضاء بين العاكفين عليه وصد عن ذكر الله وعن الصلاة فهو كشرب الخمر، أوجب أن يكون حراما ما بحرام مثله. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Maida, innamal khamru wal maisir, kwa hakika ya pombe na kamari, wal ansab, na kupiga ramli, wal alzam wal azlam, na kuabudia mizimu, rijsun, mambo hayo ni uchafu. Pombe ni uchafu, kamari ni uchafu, kupiga ramli ni uchafu, kuabudu mizimu ni uchafu. Min amali shaitan, ni katika matendo ya mashaitani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni na mambo hayo, jiwekeni nayo mbali ili mupate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yuridu shaitan, kwa hakika si vinginevyo anataka shaitan an yuqi'a bainakum al'adawata, aingize baina yenu wadui, walbaghdhaa, na chuki, anataka mchukiane baina yenu, anataka mfanyiane uadui baina yenu, fil khamri wal maisir, kupitia pombe na kamari, wayasuddakum an dhikrillah, na anataka shaitan kupitia pombe na kamari awashughulishe nyinyi na awazuie kutokana na kumtaja Allah, wa anis salah, pia shaitani anataka awazuie kupitia pombe na kamari muache swala. Fahal antum muntahun, basi hamkomi mkayaacha hayo mambo. Sasa mazungumzo yetu ya leo tutaangalia kamari. Kamari, ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alayhim wameigawa sehemu mbili. Kuna kamaru maisir, qimaru maisir wa qimaru lahwin. Kuna kamari ambayo mtu anatumia mali, kuna kamari ya kutumia mali, hii ni haramu. Kisha kuna kamari ya upuzi, michezo ya upuzi. Wanawachuoni wameyazingatia hayo kuwa ni katika kamari na ni haramu mtu kufanya michezo hiyo au kucheza michezo hiyo.
Na akicheza hiyo michezo anapata madhambi kwa sababu amefanya jambo la haramu. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipokuwa akifasiri aya hizi ambazo tumetangulia kuzisoma, akasema hadhihi al-aya, aya hii tadullu ala tahrimi al-la'bi bin-nard wash-shatranj, inajulisha juu ya uharamu wa michezo ya zuna, michezo ya madrafti, michezo ya kera na mfano wake. Kimaran, sawasawa michezo hiyo imechezwa kwa njia ya kamari ya kutoa pesa, kwa maana mtu anacheza drafti, atakayeshinda anapewa zawadi, au atakayeshinda kwenye kera atapewa zawadi, au ghairu qimarin au ghaira qimarin, au ikawa si kamari ya kutoa pesa, lakini ni haramu. Qala lianna Allah, kwa sababu Allah lamma harrama al-khamra, alipoiharamisha pombe, akhbara bil ma'na alladhi fiha, ameeleza ile maana inayopatikana kwenye pombe, maana inayopatikana kwenye pombe kwa aliyekunywa pombe. Pombe inamzuia mnywaji wake na swala, pombe inamzuia aliyekunywa pombe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaitaja aya, kisha akasema fakullu lahwin, kila mchezo wowote wa upuuzi, draft, kera, zuna, sijui michezo gani, game sawa sawa kwenye simu au kwenye game za aina zote. Kullu lahwi, kila mchezo wa upuuzi ambao hauna manufaa kwa mwenye kufanya mchezo huo, bali unampotezea muda na unamshughulisha yeye na kumtaja Allah, na unamshughulisha yeye na kutekeleza swala. Mtu anaacha swala kabisa au anaichelewesha swala, anaiswali nje ya wakati wake kwa sababu ya kucheza bao. Anasema fakullu lahwin daa qaliluhu ila kathirihi, kila mchezo ambao udogo wake unapelekea katika jambo kubwa, au wa auqa'a al-adawata, na mchezo huo ukaingiza uadui, walbaghdha, na chuki, baina al-akifina alayhi, baina ya wale wanaolazimiana na mchezo huo, wanaokaa kwenye michezo hiyo, wasadda an dhikrillah, na ukawa mchezo huo unawashughulisha wao na kumtaja Allah, unawazuia wao hawamtaji Allah, wa anis salah, na michezo hiyo inawazuia wao kuswali, imma hawaswali moja kwa moja au wanazichelewesha swala, wanaziswali swala nje ya wakati wake. Qala fahuwa kashurbi alkhamri, mchezo huo ni kama mfano wa kunywa pombe. Wa aujaba an yakuna haraman mithluhu, na imewajibika mchezo huo uwe haramu kama ambavyo pombe ni haramu. Kwa hiyo kucheza draft ni haramu, kucheza keram ni haramu, kucheza zuna ni haramu, kucheza mchezo wowote ambao hauna manufaa yanayorudi kwa mwenye kucheza mchezo huo ni haramu. Kucheza gemu ni haramu, na bali ni kamari. Si tu kwamba ni haramu, ni haramu kwa sababu ni kamari. Sheria imekataza michezo hiyo. Imepokelewa athar kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah annahu marra ala qaumin yal'abuna bishatranj, alipita kwa watu walikuwa wanacheza draft, wamekaa wanacheza draft. Faqala Ali, akawauliza, ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun, yana nini haya masanamu mnayoona nyinyi mnalazimiana nayo? Amefananisha Ali ibn Abi Talib wale waliokaa kwenye draft wanaocheza na wengine kuangalia na kushabikia, amewafananisha na mfano wa watu wa Mtume Ibrahim ambao walikuwa wakishinda na kukesha katika masanamu na kuyaabudu. Akafananisha Ali ibn Abi Talib mchezo wa draft, wale wanaocheza draft ni kama mfano wa watu ambao wamekaa kwenye masanamu wameyazunguka. Akawauliza, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, haya ni masanamu gani au yana nini haya masanamu ambayo Na kuoneni nyinyi mmelazimiana nayo, hamumtaji Allah, hamufanyi ibada, mmelazimiana tu na michezo ya drafti na mingine. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi akasema, asahhu ma fi ash-shatranji qawlu Ali radhiyallahu ta'ala anhu, kauli iliyokuwa sahihi na iliyokuwa nzuri ambayo imezungumzwa kuhusu drafti ni kauli aliyoitaja Ali ibn Abi Talib, kulifananisha drafti na wale wenye kucheza drafti, akafananisha lile drafti na masanamu, akafananisha na wale wenye kucheza drafti ni mfano wa wale ambao wanashinda kwenye masanamu wakiabudu. Hayo ni maneno ya Ali ibn Abi Talib, sahaba wa Mtume, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad suila Ibn Umar, na ameulizwa sahabiyul jalil Abdullah ibn Umar ani shatranj, kuhusiana na drafti, unasemaje kuhusu kucheza drafti? Faqala hiya sharrun min an-nard, drafti ni shari zaidi kuliko kucheza zuna, kuliko michezo mingine yote. Drafti ni shari zaidi kuliko michezo yote inayochezwa. Waqad jaa inda Muslim, na amepokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah swalla na salamu ziwe juu yake amesema, man la'iba bin nardashir fakaannama sabagha yadahu fi lahmi khinziri wa damihi, mfano wa mtu aliyecheza bao lolote, sawa sawa ni drafti au kera au bao lolote lile, mfano wa mtu huyo ni kama aliyezamisha mkono wake katika nyama ya nguruwe na damu ya nguruwe, akawa ndo anachezea chezea kwa mikono yake. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi katika kusherehesha hadithi hii akasema, wa hadha al-hadithu, na hadithi hii hujjatun lishafi'i, ni hoja, ni dalili ya wazi kwa al-Imam Shafi'i wal jumhur, na wanawachuoni wengine na maimamu wengine waliobaki, fi tahrimi al-la'bi bin-nard, juu ya uharamu wa kucheza bao. Al-Imam Shafi'i kwa hadithi hii anaona kwamba mwenye kucheza bao huyo anafanya jambo la haramu, na hiyo ni kamari, haifai kwa Muislamu akapoteza muda wake kwenye kucheza bao. Muislamu anatakiwa ushughulishe muda wake kwa yale ambayo yatamnufaisha katika hii dunia na yale yatakayomnufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha almu'minuna ibadallah, na wahusieni kwa mara nyingine kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunatakiwa tufahamu ya kwamba kucheza bao ni haramu, ni kamari. Wanawachuoni wamezingatia kwamba kucheza bao ni kamari, bao lolote litakalokuwa au kucheza gemu ni kamari, lakini pia wamekubaliana juu ya kuwa jambo hilo ni haramu. Kuna ijmaa ya kuwa kucheza bao ni haramu, na maneno ya wanawachuoni ni mengi wakizungumzia uharamu wa kucheza bao katika madhehebu mbalimbali, katika madhhabu ya Abu Hanifa, katika madhhabu ya Imam Malik, katika madhhabu ya Imam Shafi, katika madhhabu ya Imam Ahmad na wanawachuoni wengine waliokuja baada yao, wote wamekubaliana na wameyasema vibaya au wamelisema vibaya jambo la kucheza bao. Na mimi nitahitimisha katika hutuba yangu hii kwa maneno ya al-Imam Adh-Dhahabi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala ambayo ameyataja katika kitabu chake Al-Kabair. Qala wa amma ash-shatranj, ama kucheza bao, kucheza draft na mabao mengine, fa aktharu al-ulama'i ala tahrimi al-la'bi biha, wanawachuoni wengi wamekubaliana juu ya uharamu wa mchezo huo, sawa'un kana birahnin au bighairihi, sawa sawa ikawa kwenye mchezo huo kuna kupewa zawadi mshindi au hakuna kupewa zawadi, watu wanacheza tu wanajifurahisha, ni haramu. Qala amma birrahn, ama kukiwa kuna zawadi mtu anapewa, fahuwa qimaru bila khilaf, hiyo ni kamari, Ni kamari iliyoharamishwa na Allah bila ya khilafu yoyote wanawachuoni. Wa amma idha khala anir rahni, ama ikiwa ni mchezo tu hauna zawadi, wanacheza tu watu kujifurahisha, kupoteza muda. Wa amma birrahn, ama ikiwa bao hilo kuna zawadi mtu anapewa, fahuwa qimaru bila khilaf, basi mchezo huo ni kamari bila ya tofauti, basi na tofauti yoyote baina ya wanawachuoni. Wa amma idha khala anir rahn, ama kukiwa hakuna zawadi, watu wanacheza tu kujifurahisha, fahuwa aidan qimarun, bado itabakia kuwa ni kamari vile vile, haramun inda akthari ulama, tena ni haram kwa wanawachuoni wengi, ni haramu. Kwa Muislamu anatakiwa ajiepushe na michezo hii ya ovyo, michezo ya kipumbavu, michezo ambayo inaharibu, inapoteza muda, michezo ambayo inamshughulisha Muislamu anaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, michezo ambayo inamshughulisha Muislamu mpaka anaacha swala au anachelewesha kuziswali swala, analiswali swala nje ya wakati wake. Aache Muislamu kucheza michezo hii ambayo inaleta uadui na chuki na matusi, kutukanana, kudharauliana, kufedheheshana katika michezo hiyo. Kwa Muislamu anatakiwa ajishughulishe na yale ambayo yatamnufaisha katika dunia yake na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.